Yanga msimu huu haingii hatua ya makundi michuano ya CAF. Ni maneno ya shabiki wa Simba GB64, ambapo shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba Sport Club GB64 ameweza kufunguka mambo mengi kutokana na kile ambacho kimefanyika kwa watani zao Yanga, huku akidai kwamba Yanga msimu huu haitaingia hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akidai kwamba hii yote ni kutokana na usajili ambao wameweza kuufanya, kwa kuwa usajili waliofanya hauwakidhi wa kuweza kufika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa. Ikumbuke kwamba klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga zenyewe zitashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa 2020 na 2025 2026, ambapo klabu hizo zitaanza mtoano mwezi Septemba, ambapo kwa mjibu wa GB64 anadai kwamba haoni dalili yoyote kama klabu ya Yanga ina uwezo wa kufika hata hatua ya makundi, kwa kuwa wachezaji walionao na wachezaji waliowasajili hawana uwezo wa kukidhi vigezo vyote hivi, kwa kuwa wengi ambao wamesajiliwa wataenda kufanya na kujifunza vitu vile vile ambavyo wale ambao walishinda kufika hatua ya robo fainali walishindwa na badala yake wakawatoa. Hivyo itakuwa ni ngumu sana kwao kuweza kufika hatua ya makundi. Ikumbuke kwamba klabu ya Yanga mpaka sasa imeshafika makundi mara mbili, huku ikiwa imefika fainali ya robo fainali klabu bingwa, robo fainali klabu bingwa, lakini imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata, ila kwa GB64 ameweza kukana kabisa kwamba haoni kama kuna dalili yoyote ambayo klabu ya Yanga inaweza kufika hata hatua ya makundi, ila inaweza kaishia hatua ya mtoano, kwa kuwa wachezaji wengi waliokuwepo hawakidhi wala hawana kile ambacho walikishindwa mwaka jana, kwamba wanaweza wakavuka pale ambapo waliishia mwaka jana. Hivyo anaona kwamba wengi hawana uzoefu, hivyo wataamua watatakiwa waanze kujifunza kwanza, ndipo waende ndipo waweze kupata uzoefu ambao utawasaidia waweze kufika hiyo hatua ya makundi, huku akidai kwamba wachezaji wengi wa Yanga wamesajiliwa tu ila hawana uwezo wa kuweza kuifikisha klabu hiyo kwenye hatua ya makundi.